Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako, na nitoe shukrani zangu za pekee kabisa kwa ajili ya wale watu ambao wamesimama na mimi kwa ajili ya ununuzi wa yale magodoro katika hostel ile iliyopo pale Mlima wa Maombi, na mpaka hivi sasa tumeshapata magodoro kama 6 ambayo tunaanza nayo, lakini pia target yetu ilikuwa ni kuwa na magodoro 12 kwa kuanza. Kwa hiyo nitoe wito na nikukaribishe wewe sasa ambaye una chochote kinachoweza kusaidia kununua haya magodoro, na Bwana atakubariki sana, kwa sababu ya sadaka yako, hata kama ni shilingi 100, hata kama ni shilingi 10,000, hata kama ni shilingi 1,000, itasaidia kununua hilo godoro. Kwa hiyo vile ambavyo Mungu anakugusa, maanake nilishasema kwamba godoro moja linauzwa shilingi 90,000. Vile Mungu atakavyokugusa, akikugusa ununue godoro lote peke yako, nitakushukuru, nitamshukuru Mungu sana na nitatamka neno la baraka kwako. Ukiguswa kwa chochote ulicho nacho, ukasema mimi natoa hiki, basi na mwingine atakitoa kitoa, basi tunapata godoro jingine. Kwa hiyo niite wito wa kimungu kabisa, wito wa Roho Mtakatifu kwako, vile utakavyosukumwa kuweza kushiriki katika baraka hizi. Tunatamani wiki hii magodoro yawepo kule tayari, na tayari kila mmoja aweze kufika na kuwa na muda wa maombi na maombezi kule Mlima wa Maombi, aweze kukaa hata siku 2 hata siku 3, vile atakavyokuwa anahudumiwa mpaka atakapofunguliwa basi aondoke. Kwa hiyo ni huduma hii ni kwa ajili ya Bwana, ni kumjengea Bwana ufalme, ni kwa ajili ya kutamani Mungu akutane na watu wake. Kwa hiyo mara utakaposhiriki hizi baraka, utaruhusu mbaraka wa Bwana kutembea ndani ya maisha yako. Kwa hiyo nikukaribisha sana kwa sadaka yako yoyote ya kununua godoro, na ninaamini kabisa mkono wa Bwana utakuwa juu yako, na Bwana atasema na maisha yako, na kile kidogo ulicho nacho ni kikubwa katika ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana. Sasa nataka tuende kwenye ibada ya leo asubuhi yetu, katika ibada ya Anza Siku na Bwana. Nataka tuende tukasome katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2. Nitaanza kusoma ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota 7 katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara 7 vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pale usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambao na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Tunaona hapa kuna mambo yaliyotokea katika kanisa la Efeso. Huu ni ujumbe ambao Yohana alipewa kwa yale makanisa 7. Halafu tunaona moja ya yale makanisa lipo kanisa la Efeso. Halafu Mungu anaeleza, Yesu Kristo anamfunulia ufunuo huu, anakumpa maelekezo kwa ajili ya hili kanisa. Anasema sifa zake ya kwamba ni kanisa zuri sana, watu wake hawachukuliani na uovu, watu wake wanayatenda yaliyo mema, lakini watu wake wanajaribu kuyafanya na kuyachukia mambo mabaya na matendo mabaya kama matendo ya Nikolao ambayo hata yeye Mungu anayachukia. Lakini kuna jambo moja ambalo analieleza hili kanisa. Akasema, nyinyi kanisa la Efeso mko vizuri, mnanipenda mimi, kama kuokoka mmeokoka, lakini kuna mambo msipoyarekebisha Nitakosana na ninyi kwa sababu mpaka sasa hayajakaa sawa kwenu. Na tunaona hapa la kwanza anasema hivi, mmeupoteza upendo wa kwanza. Angalia, hili kanisa si kwamba linatenda dhambi, hapana. Sio kwamba limeanguka kiroho, hapana, lakini liko vizuri kabisa. Ukiingia ibada zinaendelea, ukiingia taratibu nyingine zinaendelea, neno la Mungu linahubiri kwa usahihi, lakini kuna viwango walishawahi kuvifika, alafu vile viwango wakavishuka. Sasa kama ulishawahi kuona hiyo katika hata maisha yako, kuna viwango vya kiroho umefika, halafu unajikuta hujamwacha Bwana hata kanisani, hata kwenye familia wanajua umeokoka, lakini viwango vyako sio kama vya kipindi fulani. Huwa unajua ya kwamba upo kwenye kesi ambayo hata Waefeso walikuwa nayo. Kwa kuna mtu mwingine anaweza akasema mimi niko salama kwa sababu nimeokoka, niko ndani ya Yesu ama nampenda Yesu, lakini kumbe hajui ya kwamba hata sisi tulio ndani ya Kristo tunahukumiwa kwa upendo, level za upendo. Je, ulishawahi kuwa na upendo kiasi gani? Na je, leo upo kwenye upendo ule ama upo chini? Sasa maandiko yanaeleza hapa kwamba kama unaona upendo wako umepungua, chukua hatua haraka. Anatoa hatua hapa, anasema hivi, hatua ya kwanza, kumbuka ni wapi ulipoanguka, halafu ukatubu, halafu ukayafanye matendo ya kwanza. Hiyo ndio hatua ya kwanza, kwamba ulikuwa mtu wa kufunga sana, ulikuwa ni mtu wa kuomba sana, ulikuwa ni mtu wa kutoa sadaka sana, mafungu ya kumi ulikuwa unatoa, michango kanisani ulikuwa unafanya, kila kitu ulikuwa unajihusisha. Yamkini ulikuwa ni mwimbaji, ulikuwa unahubiri hata mtaani, ulikuwa unawashuhudia watu hata ofisini kwako ama kazini kwako, lakini saa hizi umeishia tu kuwa Mkristo, unasoma neno, unaomba, unajiombea, lakini yale matendo ya mwanzo, ule upendo wa kwanza haupo. Maandiko yanasema cha kwanza, hatua ya kwanza ni lazima uende ukatubu, halafu uyarejee matendo yale ya kwanza. Halafu anasema hivi, la pili, ulielewe ya kwamba kama usipotubu na kama usipoyarudia matendo ya kwanza, anasema nitaondoa kinara, nitaondoa kinara chako mahali pale usipotubu. Kinara ni nini? Kinara ni kitu ambacho ni ushindi, ni mahali ambapo Bwana anaweza akaachilia baraka. Kwa mfano, anaposema anaondoa kinara, let's say kinara cha afya, kwamba wewe ndani yako ipo afya imesimama kama kinara. Usipotubu anaondoa afya, anaondoa kinara, au anaondoa kinara cha amani, ama anaondoa kinara cha amani, anakiondoa kinara, anakiondoa. Mahali usipotubu kuna kitu kitaondolewa, anakiondoa yeye Mungu. Kwa sababu gani? Si kwa sababu umemwacha yeye, no, kwa sababu umeupoteza upendo wa kwanza. Sasa ni vyema sana tukaelewa na ukajitathmini. Je, wewe una upendo upi kwa Mungu? Je, ni ule upendo wa mwanzo ama kuna mahali umepoteza upendo wa kwanza? Cha muhimu, rejesha yale matendo ya mwanzo. Kama ulikuwa unafanya huduma, unamtolea Mungu sadaka, unatoa mafungu ya kumi kwa uaminifu, rejesha hiyo hali. Kama ulikuwa ni mtu wa kuhubiri, una watu wanawatia moyo, hata watu kazini kwako, mahali unapokutana kila mtu unamwambia habari za Yesu, umepoteza hiyo hali, sasa haipo. Rejea, fanya matendo ya kwanza ili usije kikang'olewa kile kinara. Na yamkini kuna mwingine anayapitia mateso anayoyapitia sasa kwa sababu kinara kimeng'olewa, kuna upendo wa kwanza umepotea. Halafu mtu anajiuliza, mara nyingi huwa tunaulizwa watumishi wa Mungu, anakuuliza hivi, baba, ninakosea wapi? Mbona kama kila kitu nafanya nakosea wapi? Je, umeshawahi kupitia na kureview? Umeshawahi pitia upendo wako wa kwanza ulikoaje? Na sasa je, soma yako ya neno la Mungu ya mwanzo na ya sasa? Je, omba yako ya mwanzo na ya sasa? Je, kujitoa kwako kwenye kazi ya Mungu kwa mwanzo na sasa? Hiyo ni tathmini yako, alafu utamuona Bwana kama utarejea, utayafanya matendo ya kwanza na kutubia yale mambo ambayo uliyapotezea upendo wake. Nataka niombe. Baba.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. E Mfalme, sante kwa neema yako ya ajabu ya neno lililoliachilia la uzima ndani yetu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Unaitengeneza siku yetu kwa neno lako e Bwana, nasi tunaomba neema yako ya kurejea ule upendo wa kwanza. Na e Mungu liye hai, tunaomba toba mahali ambapo tulipoteza upendo wa mwanzo. Tunaomba toba mahali ambapo tulikuwa tukijituma tukiyafanya yale mambo ambayo uliyapenda na kiti chako cha enzi kikatufurahia kwa yale matendo ya kwanza, lakini kwa namna iwayo yoyote tumerejea nyuma. Tunaomba turehemu Bwana, tuyarejee yale matendo ya kwanza, utuoshe tena Mungu kwa damu ya mwana kondoo, ututakase kwa damu yako Yesu Mfalme. Tunaomba neema yako Bwana ya kuyarejea matendo ya kwanza, ya kurejea kwenye ratiba ya mwanzo, mahali ambapo tulikuwa tuna ratiba ya maombi ya mara kwa mara tumeyapoteza. Mahali tulipokuwa tukisoma neno mara kwa mara tumepoteza hiyo hali. Mahali ambapo tulikuwa tukitoa sadaka na kujitoa kimwili, kidhabihu, kifedha, lakini tumeondoka katika upendo huo. Turehemu Bwana, tunaomba Bwana ukaturejeshe upendo wa kwanza, tukasimame tena mahali palipobomoka, tukatubie kwenye ule upendo, tukarejee katika matendo ya kwanza na uachilie neema. Tunaenda kinyume na nguvu za giza zilizoshikilia maisha yetu hata kushindwa kufanya upendo wa mwanzo kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya maisha ya mtoto wako huyu, mahali ambapo adui amemshikilia, ninaamuru leo adui akaachie maisha haya. Ninaamuru nguvu za giza ng'oka ndani ya maisha haya. Ninaamuru enyi mapando ya giza, achia maisha haya. Ninaamuru enyi vikwazo, ng'oka ndani ya maisha haya. Enyi uzito, toweka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, ng'oka kwa jina la Yesu. Roho za uchawi, achia maisha haya kwa jina la Yesu. Enyi madhabahu za giza mnazoleta upotofu, kwa jina la Yesu ninawang'oa leo, ng'oka ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Natamka kufunguliwa kwako, natamka kuwekwa huru kwako, natamka kurejeshwa kwenye upendo wa mwanzo leo. Mapepo yaliyokushikilia yakakufitinisha na Mungu hata ukapoteza upendo wa kwanza, ninayang'oa yale mapepo kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa rehema na neema zako, asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa kibali chako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukashika sadaka yako kuikamilisha ibada ya leo na ukawa na maombi yafuatayo, kwamba kwa sadaka hiyo unayoiachilia Bwana akakupe neema ya kurejea kwenye upendo wa kwanza. Ni jambo muhimu sana hilo. Bwana akupe neema ya kurejea kwenye upendo wa kwanza. Unaiachilia sadaka yako ambayo Mungu ataiangalia hiyo sadaka na kukupa neema ya kurejea kwenye upendo wa kwanza. Lakini pia kwa wewe ambaye unatamani kuhusika kwa namna iwayo yote kwa ajili ya ununuzi wa magodoro katika ile hosteli Mlima wa Maombi pale, basi utaachilia sadaka yako na utakuja kuniambia kwamba hii ni sadaka yangu kwa ajili ya kununua godoro. Mungu wangu akubariki sana na uwe na siku njema. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwa ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia sadaka yako kwa namba zifuatazo: 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.